Tukisonga mbele ni kwamba swala la kupelekwa kwa maafisa wa polisi katika taifa la Haiti limeendelea kuzua kauli tofauti, ila kulingana na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki, mipango thabiti imewekwa ili kuwezesha operesheni hiyo. Tazama.
Our security and stability is likewise integrated with those of our neighbors. Kenya has a fundamental, essential, legitimate, and clear interest in conducting robust diplomacy in form of bilateral and multilateral engagements.
Hii ndiyo ilikuwa kauli yake Rais William Ruto kuhusiana na Kenya kutuma maafisa wa polisi katika mataifa ya nje kwa ajili ya operesheni za amani.
Wanafuata hivi sasa ni polisi wa kitaifa.
Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki na Inspekta Jenerali Mkuu Japheth Koome leo hii walikuwa na kikao cha pamoja na kamati za usalama katika bunge la kitaifa na lile la seneti kuhusiana na ombi la kutuma maafisa wa polisi Haiti. Katika taarifa yake Kindiki, ukusanyaji wa rasilimali unafanyika ili kuhakikisha kuwa maafisa hao hawana upungufu wa vifaa. Aidha, Kindiki ameeleza kuwa polisi watakaopelekwa Haiti watakuwa na jukumu la kuwasaidia wenzao kutoka taifa hilo na mataifa mengine, akiongeza kuwa wamepokea mafunzo ya kiwango cha juu.
Unless all resources are mobilized and availed, our troops will not leave the country. Not even one of them will leave Kenya. So that work is ongoing, including the mobilization of equipment.
Kuhusiana na ufadhili wa operesheni hiyo, Kindiki ameeleza kuwa dola milioni 600 zimetengwa na bajeti ya kitaifa kufadhili maandalizi na utekelezaji wa operesheni hiyo, huku uamuzi wa bunge ukisubiriwa. Kindiki vilevile ameeleza kuwa ripoti itakuwa ikitolewa kuhusiana na operesheni hiyo ili kuhakikisha uwajibikaji.
The total budget is 600 million US dollars. And that involves monies for preparing the forces, the officers, kitting them, transporting them, sustaining them there, transporting them there in Haiti, their logistics, their communications, their food, their allowances, and all that goes with that, and also bringing them back home at the end of the mission.
Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kwa upande wake ameeleza kuwa hatua za usalama nchini hazitaathirika, akihakiki kuwa maafisa wake wamepokea mafunzo ya kuwawezesha kukabiliana na adui yoyote. Kulingana na Koome, operesheni hiyo itahusisha idara za uchunguzi kutoka Haiti, akieleza kuwa maafisa kutoka Kenya wataongoza operesheni yoyote ya kukabiliana na vikundi vya ugaidi katika taifa hilo.
And we don't at all intend to fail in executing this mission. We are equal to the task as National Police Service, and incidentally, our officers are very eager to serve in this mission.
Kujiwasilisha kwa wawili hao katika kamati hizo kunajiri baada ya bunge la kitaifa kusitisha kutumwa kwa maafisa hao katika taifa hilo, ikieleza kuwa uchunguzi unafaa kufanyika kabla ya uamuzi kutolewa. Edward Nyamu, Runinga ya KU.